Naam, mtazamaji wetu mpendwa wa Vumbua TV. Naam, kama kawaida Vumbua TV ipo kwa ajili ya kukuelimisha, kuonesha matukio mbalimbali na kukupa burudani pia. Kwa leo tumevumbua TV imetembelea jiji la Mbeya. Naam, tumevutiwa sana na tumeona tushiriki na wewe mtazamaji wetu katika usafiri wa bajaji. Kama unavyoona tunatembelea katika sehemu ambazo bajaji zinapita. Leo tuko katika eneo la Kabwe ambao ndio kituo kikuu cha bajaji na ni station ya bajaji ya jiji lote la Mbeya. Hapa unazipata bajaji za kutoka sehemu ya Isyesye, Ivumwe, Mwasanga, sijui huko Iyunga, sijui Isanga, Airport, yani na maeneo mbalimbali. Kiukweli bajaji zimekuwa ni kivutio cha utalii jiji la Mbeya kwa sababu ni nyingi kupitiliza na zinafikia kipindi zinajaza karibia barabara yote, barabara kuu zinatawala zenyewe, na kiukweli zina changamoto. Unapofika, tunakukaribisha jiji la Mbeya. Unapotembelea jiji la Mbeya unatakiwa kuwa makini sana na huu usafiri, kwa sababu ukitembea vibaya unakuta kidogo umepitiwa, yani umegongwa. Kama unavyoziona bajaji ni nyingi nyingi kuliko hata magari, na ni usafiri ambao asilimia 90 ya madereva wa hizi bajaji ni vijana, na wateja asilimia 90 ya wateja pia ni wanawake. Kama unavyojua wanawake ni watu wa kupenda usafiri wa rahisi rahisi, na kama unavyoona hilo ndio eneo la Kabwe, ni eneo safi na tulivu, na ndio eneo ambalo lina biashara karibia biashara za kueleweka, yani watu wengi maelfu na maelfu ya watu wanapitia. Naam, kama unavyoziona hizo ndio bajaji katika mielekeo tofauti tofauti. Hapo ndio junction, kama unavyoona hii ndio junction kuu ya Kabwe. Junction kuu hapa ni wanaita 4way, kiasi kwamba kuna bajaji zinatoka Isanga, zingine zinatoka Forest huko, zingine zinatoka Isyesye, zingine zinatoka airport. Kama unavyoona hapo, yani ni vurugu kidogo kupita, kiasi kwamba magari inabidi yawe makini sana kwenye swala la kupita. Angalia hapo mpenzi mtazamaji, tushiriki pamoja. Angalia unavyoona waenda kwa miguu wapo, waendesha baskeli wapo, ila bajaji kiukweli ndo zinazotawala, yani kiasi kwamba bajaji zinatawala. Inafikia kipindi bajaji zinapata changamoto kwa sababu ya vurugu zake. Inafikia kipindi mapolisi wa maafisa wetu wa usalama wanaotufanya tuishi kwa usalama, tutembee na mali zetu kwa usalama, baada ya kuona vurugu za hizi bajaji huwa wanafanya doria, tunaita patrol ya kila mara kila mara. Na kiukweli kwa jiji la Mbeya walifanya vizuri, wamezikataza zisipite barabara kuu tunaita main road, kwa sababu ni nyingi kupita kuliko magari yani, na zinaleta vurugu kwa kweli yani ni raha kuziona, lakini zinaleta na vurugu pia, kama unavyoona hapo, kiasi kwamba magari yanapata changamoto kupita. Zenyewe ni mpenyezo, yani zenyewe ni tunaita wazee wa mpenyezo, yani zikiona kafursa. Hebu ona kama hiyo, ona kama hiyo mpenzi mtazamaji, ona kama hiyo, yani haiangalii nyuma wala mbele, yenyewe ni kupita tu, yani ili mradi tu imepata fursa. Yani hawa ni wazee wa fursa kwa kweli. Jiji la Mbeya wanaangalia ni fursa, magari inabidi yasubiri, na wanakwambia bajaji zina bodi. Wanajiamini kwa nini hawa wanapita sehemu yoyote? Kwa sababu ni kwamba wanaamini bajaji zao zina bodi ngumu. Na kiukweli tuache masiala, mpenzi mtazamaji, usijichanganye kusema eti upite na bajaji, kiasi kwamba bajaji yenyewe ina uwezo wa kukuachia tu kichwa chake, na mfano mkigusana na bajaji, yani wewe mkagusana kichwa.
Ndugu mteja, usisahau.